Residents of Bomariba Keboye village in Kisii County are yet to come to terms with a strange illness that has befallen a 15-year-old boy. The boy has two huge gaping wounds on both thighs, which have left him grounded and unable to put on clothes for the last 3 months. And as Fred Moturi reports, the boy has now dropped out of school.
It's a story of a family that has sold all their land just to make sure Enoch Matieka, their third born, is treated of the bizarre illness.
Itole kwanza naambiwa leta madawa, madawa ndio nimenunua, sina mwelekeo, pesa imeisha, nimeuza kila kitu, sina chochote, usaidizi sina.
According to the family, Enoch grew up an active, happy child. But 13 years later, he started having difficulties in walking. One day he rose up to walk only for him to fall down, never to rise again.
Na hiyo nyakati kukuwa imeonekana hii shida yenye imekuja. Hiyo shida sasa imekuja kuanzia vile amelala hivi, amelala tu miezi 2, miezi 3.
The soft-spoken 15-year-old is now out of school. He relies on his siblings to move in and out of their house.
Mimi nataka nisaidiwe usaidizi wa kuponyezwa.
His parents took him to the Kisii Teaching and Referral Hospital and later to the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret for further treatment. They were unable to afford treatment and therefore dumped him at home.
Nikashindwa penye nitaweza toa hiyo milioni 2 wapi, na sina hata juu hapa nje tu penye niko nayo, hapa ndio nimefika kuanzia hapo chini vile mmetokea kwa barabara, hapo ndio niliuza.
Serikali wale ambao wako sahihi, ambao wale MCA, naomba uhuru, naomba nani nini msaidizi yake mahali wataweza.
Members of the family were shocked 3 months ago when a huge pound of flesh came off on both of Enoch's hips, leaving some bones exposed.
Kumuweka na sari ya nyuki, vile amekaa hivi na vile amelala hivi, namuoshanga tu na maji na chumvi peke yake, sina chochote.
Ukweli wa mambo, samba sina, ndio hii kidogo nikauza mahali nilikuwa naye, nikashughulikia mtoto, hakuna cha kupona.
It's hope against hope as the family awaits any assistance that could once again put their child upstanding and running.